Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya mwanafunzi wa darasa la nane katika kijiji cha Maram, eneo bunge la Webuye Magharibi. Mshukiwa wa mauaji hayo, Josephat Kwatenge, ambaye pia ni ameuawa na wananchi, anadaiwa kufika nyumbani akiwa mkali na kisha kuondoka na panga na fimbo na kutekeleza unyama huo. Kulingana na mkewe Josephat, alirejea nyumbani na kudai kuwa ameua na kwamba angeendelea kutekeleza mauaji, hali iliyopelekea mkewe na watoto kutoroka wakihofia usalama wao. Inadaiwa kuwa kumekuwa na mzozano baina yake na waumini wa kanisa na inadaiwa alimuua mwanafunzi huyo akidhani ni mmoja wa waumini wa kanisa hilo.
Huyu kijana ametusumbua site. Hata ukoo umejaribu kuingilia, lakini huwa anatembea hata na mapanga. Hata alipiga mchukuu wangu akafunja mkono.
Tena ameanza kukombana na kanisa ambao amekuwa nayo kwa muda mrefu na conflict ambayo imekuwepo, kwa sababu wamekuwa kwa muda mrefu akikunywa, anawatusi wao, wanampika, na imekuwa namna hiyo on and off, on and off.